Ya maskota humu nchini. Wakazi wa Jomvu kwenye kaunti ya Mombasa wanaishi kwa hofu ya kufurushwa na bwanyenye mmoja, wakitaka serikali kuingilia kati ili kuwanusuru. Kasisi Robert Jeffa anasema kwamba wamesikitishwa na hatua ya mzee mmoja wa mtaa wa eneo hilo kuwapa notisi kuwa vipande vya ardhi waliokununua kutoka kwa mzee mmoja ama huyo sasa vinauzwa tena, kwa kuwa mmiliki wa sehemu hiyo amejitokeza na anataka shamba lake.
Fence pale. Fence ama kitu ni ile pale.
Hata nufanye mpango kila mtu apate rumu zake nne nne pale kabisa.
Chifu akakuja, anaitwa Madamumi, akakuja pale na akatu address, akatuambia tuna mpango wa kuwaletea title deed, lakini sasa hii shamba mnakaa mnajua si yenu, na mwenye aliwauzia pia aliwauzia shamba ya mwenyewe, na sasa mwenyewe atakuja, na mwenyewe akikuja, wewe ambaye uliuziwa, aidha uliuziwa ama ulijipata umekaribishwa, itabidi wewe mwenyewe atakwambia pesa, na hiyo pesa ukopareti ulipe, kwa sababu kuna documents zimetoka kotini na kweli tukapewa document.
Hivi sasa huyu bwana ameshirikiana na watu wengine, wametuletea makaratasi kutoka kotini. Anasema yoyote ambaye ako na nyumba ndani ya hiyo shamba, aidha aliuziwa ama alijikuta hapo ndani kivyovyote vile, basi inabidi alipe kwa wale ambao anasema ni wenye shamba.
Na serikali imepanga bilioni 1 katika eneo hili la Pwani la kununua ardhi zote ambazo mtu anasema ardhi ni yake, ako na hati miliki na iko kihalali, then hata serikali itamuengage na ihakikishe kwamba hiyo ardhi inanunuliwa na serikali na wananchi wanakuwa salama.
Naam, kutoka